Asipolinda mji, alindaye akesha bure. Bwana asipojenga nyumba, ajengaye ni bure. Ajengaye.
Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Julai 22, 2022.
Ni bure. Bwana asipolinda mji, alindaye akesha bure. Bwana asipojenga nyumba, ajengaye ni bure.
Somo letu la leo linasema ipokee nuru na kisha utembee nuruni, na fungu kiongozi natoka katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 14, nalo linasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Mwandishi anaanza kwa kusema kuna jambo moja katika ulimwengu huu ambalo ni lengo kuu la Kristo kutaka kusaidia, ni kanisa lake duniani. Kwa maana waumini wake wanapaswa kuwa wawakilishi wake kiroho na kitabia. Ulimwengu unapaswa kutambua ndani yao wawakilishi wa Ukristo, hifadhi ya kweli takatifu ambazo ndani yake vimo vito vya thamani kubwa zaidi kwa ajili ya kustawisha wengine. Kupitia nyakati za giza za kimaadili na makosa, kupitia karne za ugomvi na mateso, kanisa la Kristo limekuwa kama mji uliowekwa juu ya mlima. Kutoka enzi hadi enzi, kupitia vizazi vilivyofuatana hadi wakati wa sasa, mafundisho safi ya Biblia yamekuwa yakifunuliwa ndani ya mipaka yake. Lakini ili kanisa duniani liweze kuwa mamlaka ya uelimishaji duniani, ni lazima lishirikiane na kanisa la mbinguni. Mioyo ya wale ambao ni waumini wa kanisa sharti ifunguliwe ili ipokee miale ya nuru ambayo Mungu atachagua kuitoa. Mungu anayo nuru ya kutupatia kulingana na uwezo wetu wa kupokea. Na tunapopokea nuru, tutakuwa na uwezo wa kupokea miale ya jua la haki zaidi na zaidi. Kila mmoja wetu yupo kipindi hiki cha rehema shuleni, ambapo tunatakiwa kuwa wanafunzi wenye bidii. Tumeagizwa kutembea nuruni kama vile Kristo alivyo nuruni. Ni kwa kutembea nuruni ndipo tunapojifunza juu ya Mungu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, katika Yohana 17 mstari wa 3. Haya ni maneno yake yeye ambaye alikuwa pamoja na Baba kabla ya ulimwengu kuwepo, na aliyesema maneno haya alipokuwa akiomba kwa ajili ya wote ambao watamwamini Mungu kupitia kwa maneno ya wanafunzi wake. Kumjua Mungu kupitia kazi zake ni sayansi ya kweli. Hebu na tuendelee katika kumjua Bwana mpaka tutakapojua kwamba kutangulia kwake kuliandaliwa tangu awali. Watu waaminifu ndio wanaounda kanisa la Mungu duniani, na amewachukua katika agano la mahusiano na yeye mwenyewe, akiliunganisha kanisa lake duniani na kanisa lake la mbinguni. Amewatuma malaika wa mbinguni kulihudumia kanisa lake, na malango ya kuzimu hayajaweza kushinda dhidi ya watu wake. Mungu akubariki.